Wewe. Hata kukopa mimi nakopesha. Brother, vipi mwanangu unyura huu? Trouser nini tunajua? Kaka. Fundi.
Oya.
Baba.
Kachebe.
Ukisitajabu ya Musa unaona na ya Firauni. Baba tukizo papa.
Ndugu yangu bwana maisha.
Ah.
Vipi bwana?
Safi bwana, mambo mengine je?
Fresh, kwema.
Kwema kabisa za miaka.
Mambo yanaendaje?
Freshi.
Naona sasa umekuwa wizard.
Ah, tumebadilisha biashara bwana. Unajua hii ni mwenzangu afadhali.
Mimi niko huko bwana. Ah, kawaida. Kawaida.
Sawa sawa.
Vipi lakini?
Safi kabisa bwana, mambo mengine.
Halo fresh, maisha yanaendaje?
Ah, maana bomba kabisa.
Nipe habari.
Da, fresh mbona na siku hizi naona upo kwenye kazi.
Bwana wewe, toka nimeacha ile kazi.
Vipi? Shem vipi kwanza?
Ah, shemu wako bwana, bahati mbaya. Tuachana naye.
Ah.
Lakini nyuma zaidi sasa. Baada ya kumwacha tu yeye, bwana ampata kazi nzuri kishenzi yani. Hapa anipitia mwanangu ameulamba, mtoto yuko na gari kubwa la maana. Afu mimi fundi makenika bwana wewe.
Mama yangu.
Aibu.
Yaani ndio sawa sawa na wimbo ule wa nani wa Rayvanny ule. Ule ex boyfriend.
Yani ex boyfriend. Inauma kishenzi yani mwanangu da.
Mwanangu yani demu kumbe anabongi kazi.
Inauma. Nikana bonge la msela.
Ah, ila mbona tafadhali kumbe na mimi. Yaani basi hapa mimi yani mweza kuona hapa nimebadilisha biashara hii.
Kutoka kwenye kutengeneza shanga mpaka kwenye kuuza nguo.
Nimetengeneza shanga vile sawa, nikawa nachomeka chomeka shanga. Nikaona kazi ile ndio haifai. Mara kupata wateja wewe wadada wenyewe siku hizi wanavaa cheni, siku hizi wamebadilisha cheni.
Shughuli 500 500.
Umeelewa? Kwa hiyo kutoka kwenye shanga nikaanza nikawa nauza mahindi.
Ah.
Sawa. Sasa juzi nimepita zangu maeneo fulani hivi. Nipo zangu ndo nimefungua, nilifungua kijiwe pale na nini stand pale.
Hapa kadogo.
Kadogo kwa chini kwa hapo, kwa juu juu pale.
Kwa pembeni pale.
Sasa pale nimetoka zangu nimeenda kuchukua kuna bondeni pale kuna nyumba fulani hivi wanauza mkaa sana hivi. Mkaa wa mafungu.
Kwa juu. Kwa juu na kwa jelojelo ule.
Wa jero jero Hapo mwenyewe na kantoa kangu na kukaka kwenda kuchukua nini.
Kama kawaida.
Kuja pale nakuta dada mmoja na sipidi mwenzangu nilimkuta anapanga mafungu pale.
Ah, wale kumtongoza nini akaona kama mtatia aibu.
Ngoja. Sasa nawauliza wale wadada bwana. Sasa mbona anauza mkaa yule mwenyewe mbona anakimbia vile? Je, anamkimbia nani? Wanasema bana nakuonea aibu wewe. Mimi Sasa mimi nimemfanya nini? Anasema bado kumbe ulikuwa alishawahi kuwa bwana wako.
Oho.
Kumbe nilishakuwa bwana. Nikamuuliza nani? Shemeji yako yule.
Yule wakuachana kipindi kile.
Nikamwambia sasa anachoniogopa mimi nini?
Wewe
Anasema anaona aibu utamchenga biashara yake ya kuuza mkaa.
ah, ima sasa mkapo wewe ulikuwa unauza mahindi. Kwa hiyo ngoma draw.
Nikamwambia sasa yeye anachoogopa nini? Kama mimi mwenzake, yani mimi pale ndio nilikuwa naenda pale, kama ningemkuta yeye, ningemwambia sasa mama, huwa ananiletea kila siku usiku pale, pale kijiweni pale, mkaa wa mafungu mawili.
Umuongeshe. Pale kijiji. Tu.
Umeona? Ionekane kidogo tunasaidiana, tunaendelea kusaidiana.
Kwa hiyo yeye amekimbia zali.
Sasa sisi wote kazi yetu imekuwa sawa.
Sasa yeye imekuzidi kidogo sababu yeye mkaa 500, wewe mahindi ya 200. Bado yeye yuko juu kidogo.
Sasa ndio hapo yeye anaona aibu. Sasa nilipoona vile ndio nikaanzisha mitumba. Naenda nani kuplani kule nikaona wao 700 lete ndio.
Ah, yale. Unaona magendo.
Napita mwenyewe kuna uza 2000 2500 maisha fresh. Ile baba kwa hiyo gari huko hii gari lako.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo gari lenu ile liko wapi?
Bwana wewe gari basi bashana na mbuzi.
Au huyo kambuzi kenyewe hapo hapo.
Gari kwa popo hamna. Kwa ajili ya mahali, sitaka nioe tena. Kwa ajili ya mahali.
Ah.
Kwa sasa bwana, toka nimeacha yule mtoto
Baba umefilisika mpaka mali sasa unatajiwa mbuzi.
yule baba bwana ndio hivyo hivyo. Kubali.
Wewe mke wa kwanza yule jamani alikuwa ng'ombe wawili yule.
Sasa ndio hivyo.
Ah, wewe huwezi kuoa. Wewe huwezi kuoa tena wewe.
Kwa hiyo nafanyaje sasa?
Ah, na hiyo sasa kuhusu kufanya unajua wewe.
Kwa hiyo unataka kunichamba au
Nikuchape umepunya.
kunya baba yako?
Mama yako.